Yesu asifiwe. Kichwa cha somo naweza kuandika wakili mwaminifu. Wakili mwaminifu. Wakili mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakili mwaminifu. Wakili kwa lugha nyepesi kabisa, tunaposema kwa habari ya wakili, kwa lugha nyepesi ni msimamizi. Kwa lugha nyepesi ni msimamizi au mtunzaji. Ni msimamizi au mtunzaji. Sasa anasema wakili mwaminifu. Kwa hiyo unaweza ukasema mtunzaji mwaminifu, lakini pia unaweza ukasema msimamizi mwaminifu. Kama wenzetu ambapo mmesimamia ili jukumu toka lipatikane kama wazo, kama mbegu, na leo ni kitu ambacho kinaonekana. Huo ndio uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani tutembee katika ili somo. Ni somo pana sana, lakini tutagusa tu kwa baadhi ya maeneo ambayo Mungu Roho Mtakatifu atatupa kugusa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani tujifunze kwa habari ya wakili mwaminifu. Katika Agano la Kale anapozungumza kwa habari ya wakili, neno wakili mara nyingi sana alikuwa anajikita kwa habari ya utunzaji au usimamizi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaiona hiyo kabisa kwa Adam wa kwanza, ambapo Adam anapewa bustani ya Eden kuisimamia na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa jukumu la kusimamia, anapewa jukumu la kuitunza. Kwa hiyo anasimama kama wakili, anasimama kama wakili. Na wakati Mungu anampa hayo majukumu ya kusimamia na kutunza, ndani mwake kulikuwa kuna uaminifu. Lakini katika safari ilivyozidi kuendelea ya maisha, akajikuta kile kiwango cha uaminifu kinapotea. Kinapotea kwa sababu anaingia katika anguko. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza hadi 10 na ngapi, 15, 12, utaona kwa habari ya anguko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Adam anapoteza ile neema, anapoteza ile nafasi ya kusimama kama msimamizi, ya kusimama kama mtunzaji, na ndipo ambapo anguko linatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mfano mwingine tunaweza tukamwona Yusufu. Yusufu katika utumishi wake na mapito yake anafika katika nyumba ya Potifa. Anasimama kama wakili wa ile nyumba. Anasimama kama mtunzaji wa ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanikiwa, akatunza vizuri, akaenda level nyingine, akasimama kama wakili wa taifa, kama waziri mkuu. Hizo habari wote tunazisikia hata kama hujakusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Mwanzo 44 aya ya kwanza na ya pili utaona hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anasimama kuisimamia vema nyumba ya Potifa. Kwa hiyo anasimama kama msimamizi, anasimama kama wakili, kama wakili katika ile nyumba, lakini anasimama kama wakili kwa ajili ya kutunza na kumheshimisha Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 4, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, mtu na atuhesabu hivi, Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Narudia tena. Mtu na atuhesabu hivi. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema kwamba mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo, kila mmoja kwa Mungu ambapo amekuita katika nafasi yoyote ulipo, wewe ni wakili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wakili. Wewe ni msimamizi. Inawezekana katika nafasi ya uimbaji, inawezekana katika nafasi ya vyombo, inawezekana katika nafasi ya kutunza madhabahu, inawezekana katika nafasi ya maongozi. Mungu amekupa wewe ni wakili, wewe ni msimamizi, wewe ni mtunzaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtunzaji. Kwa anasema kwamba na tuhesabu ya kuwa watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa nini wewe ni wakili wa siri za Mungu? Kwa nini mimi ni wakili wa siri za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu sisi tu sehemu katika ufalme wa kimbingu. Sisi tu sehemu katika ufalme wa kimbingu. Ni watendakazi pamoja na Kristo. Tukisoma Wakorintho wa kwanza ile 3:9 utaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Kwa sababu ni watendakazi pamoja na Kristo, ndiyo maana neno nasema kwamba sisi tu watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni watunza siri pamoja na Kristo. Anasema kilichosalia kwa mtunza siri pamoja na Kristo ni uaminifu. Ni uaminifu. Katika nafasi ambayo Mungu amekupa, lazima usimame kwa uaminifu. Lazima uitunze kwa uaminifu. Kwa nini? Kwa maana unamwakilisha Kristo. Kwa hiyo upo ndani ya PHCI, wewe unasimama kama msimamizi wa kusudi la Mungu mahali hapa. Kwa hiyo kitu chochote kikifanyika kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu atakuadhibu wewe, ni kwa sababu haujasimama katika nafasi yako. Haujasimama kwa uaminifu kutetea ile nafasi uliyopewa ya usimamizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tusimame kwa uaminifu katika nafasi ambazo Mungu ametupatia. Lazima tusimame kwa nafasi ambazo Mungu ametupatia kwa uaminifu. Natamani tuangalie maeneo ya usimamizi au wakili. Eneo la kwanza, wakili wa muda au wakati. Eneo la kwanza, wakili wa muda au wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakili wa muda au wakati. Wakili wa muda au wakati. Naomba unifungulie Ayubu 7:7. Ayubu 7 na mstari wa 7. Mwingine anifungulie Yakobo 4:14. Wakili wa muda au wakati. Tunapozungumza kwa habari ya kuwa mawakili wa muda au wakati, ni kuwa wasimamizi, kuwa watunzaji wa muda au wakati. Kwa nini tunapaswa kuwa wasimamizi au watunzaji wa muda? Ni kwa maana maisha ya mwanadamu yamefungamanishwa katika kitu kinachoitwa muda au wakati. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yamefungamanishwa katika wakati. Yapo kwenye kipimo cha muda, yapo kwenye kipimo cha wakati. Inamaanisha kwamba wakati ni uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo utaulinda wakati wako ndivyo ambavyo unalinda maisha yako. Kwa hiyo namna ambavyo hautosimama kuwa wakili mwaminifu wa muda wako, Ndivyo ambavyo unasimama kuwa wakili mbovu wa maisha yako. Kwa hiyo namna ambavyo utauchezea muda wako ndivyo namna ambavyo unachezea maisha yako na ya kizazi chako. Na ndio maana tunapaswa kusimama kuwa wakili waaminifu katika kipengele cha muda. Muda wetu wa kukaa hapa duniani ni mchache sana. Muda wetu wa kukaa hapa duniani ni mchache sana. Mungu ametuumba, Mungu amekuumba kwa kusudi maalum ambalo amekuleta tu ili uje ulikamilishe hilo kusudi, halafu baada ya hapo umrejee tena. Bwana Yesu asifiwe. Usubiri ile siku ya kupeleka majibu, kupeleka ripoti, kupeleka handover yako kwamba tayari nilifanya 1, 2, 3. Kwa hiyo lazima ujue na uishi ndoto yako, uishi kusudi ambalo Mungu amekupa. Lazima utambue kusudi ambalo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Ayubu 7:7.
Ayubu 7:7 neno linasema, kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena. Amen.
Rudia tena.
Ayubu 7:7 neno linasema, kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo na jicho langu halitaona mema tena. Amen.
Amen. Yakobo 4:14.
Yakobo 4:14. Walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema, anafananisha muda, anafananisha maisha tuliyo nayo ni upepo. Yakobo anasema maisha tuliyo nayo ni kama mvuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha au muda ambao Mungu ametupatia hapa unafananishwa na upepo ambao unaweza ukavuma tu halafu baadaye ukatoweka. Lakini pia unafananishwa na mvuke ambapo kitu kikishapashwa joto kitapatikana mvuke, lakini baada ya muda ule mvuke utatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu tunaposema kwamba ni mafupi sana hapa ulimwenguni, yanafananishwa na vitu kama hivyo, yanafananishwa na upepo, yanafananishwa na mvuke. Kwa hiyo lazima tuwe mawakili waaminifu wa kusimamia muda na kusimamia kile Mungu alichokupa katika huo muda. Uko hapa kwa miaka 3, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kwa muda ambao Mungu amekupa ndani ya miaka 3 ukamilishe cha Mungu. Maana kila hatua kama Mungu anasimama kukuongoza kwa kila hatua, lazima Mungu aende pamoja na wewe. Kwa hiyo lazima usimame kwa uaminifu. Lazima usimame kwa uaminifu. Namna ambavyo hautasimama kwa uaminifu ndivyo ambavyo utapoteza miaka 3. Na ndiyo maana hata katika matokeo tunakuja kuanza kutofautiana. Katika matokeo tunakuja kuanza kutofautiana. Mwingine daraja la kwanza, mwingine daraja la pili, mwingine daraja la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Sio issue tu ya IQ, hapana. Inawezekana kwa wale watu wa midwifery, nadhani wote ni wanafya, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba amescore ngapi? Amescore 9. Apiga score ya mtoto 9. Huyu naye 9 au 10 10. Yaani wote mmescore 10. Bwana Yesu asifiwe. Na wote mmeanza chekechea. Mmekuja primary, mmekuja O level, mmekuja advance au mmekuja hapa chuo. Lakini unashangaa kuna mtu anatoka na 1, kuna mtu anatoka na 2, kuna mtu anatoka na 3. Ukizingatia na kuangalia kiundani zaidi, utakuja kuona kuna mahali kuna mmoja inawezekana alicheza na muda. Maana IQ zao ziko sawa. Kwa nini mwingine apate 1, mwingine apate 4? Kuna impurities hapa ziliingia katikati ili kupoteza muda, ili kucheza na muda. Na shetani ambacho anafanya, anazingatia afanye chochote kinachowezekana ili tukupoteza muda wako. Na ndio maana katika Waefeso au Wagalatia kuna sema enendeni kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Enendeni kwa nini? Kwa hekima, mkiukomboa wakati.
Maana anasema nyakati hizi adui anaachilia kila aina ya mitego ili kukunasa, ili kuharibu muda wako. Na ukiharibu muda, umeharibu maisha mpaka ya wajukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si swala la ni muda gani nimebakiza. Inawezekana mtu namna ambapo unazidi kuendelea unaona kama kuna mambo yanaharibika. Usiangalie, si swala la kuwaza kwamba ni muda gani nimebakiza. Nimebakiza miezi miwili tu nimalize chuo. Nimebakiza miezi miwili tu niingie kwenye mtihani. Nimebakiza wiki moja tu niingie kwenye mtihani. Hapana. Swala la kujiuliza, ninafanya nini? Ninafanya nini kwa muda uliobaki? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Roho Takatifu ni mwaminifu, atasimama na wewe kukuongoza, atasimama na wewe kukufundisha katika njia sahihi, kuhakikisha kwamba unatimiza malengo yako ndani ya miaka mitatu. Mungu ni mwaminifu sana, maana anasema njia za Bwana si kama za mwanadamu na mawazo yake sio kama mawazo ya mwanadamu. Anatuwazia mema. Kwa hiyo lazima umtafute Mungu, lazima umtafute Mungu kwa bidii, lazima ukae magotini kwa bidii, halafu Mungu akuelekeze cha kufanya, akufundishe kama anavyosema katika Zaburi 32:8, atakufundisha jicho lake likikutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini, lazima tuepuke vipoteza muda katika maisha yetu. Kama maisha yetu yamefungwa katika wakati na adui anatafuta wakati wetu, lazima tuangalie, tuwe makini ili tuone vipoteza muda tunaviepuka, ili kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto zetu, ili kuhakikisha kwamba tunatimiza mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafikiri watumishi wa Mungu ni wale ambao wako kwenye makanisa kule. Hata hapa kuna watumishi wa Mungu, kuna walimu, kuna watendakazi, kuna wafanyakazi wako hapa. Kwa inawezekana Mungu amekupa wewe hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho, amekupa hiyo nafasi ili usimame kutekeleza kusudi lake mahali hapa. Ukiomba tu, inawezekana kuna mtu hapa, tuko watu aina tofauti tofauti sana. Inawezekana kuna madhabahu nyingine ambazo sio za Mungu zinafanya kazi, lakini wewe Mungu amekuweka mahali hapa ili kusababisha madhabahu ya Mungu aliye hai inasimama. Kwa hiyo kusema kwamba mimi sio mtumishi wa Mungu, huo ni uongo. Inawezekana katika lile darasa ulilopo leo, inawezekana kuna mtu anataka kusimamisha ufalme mwingine, anasimamisha madhabahu nyingine, lakini Mungu amekuweka pale wewe kama kuhani, amekuweka wewe pale kama msimamizi kuhakikisha madhabahu ya Mungu aliye hai inasimama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la pili, wakili binafsi. Wakili binafsi, wakili binafsi na kwa wengine. Tumetoka kwenye uwakili wa muda, tumekuja uwakili binafsi na uwakili kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwakili binafsi na uwakili kwa wengine. Maisha ya Ukristo ni safari. Maisha ya Ukristo sio tukio. Bwana Yesu asifiwe. Ni safari ambayo kila siku tunaiendea, kila siku tunaiendea. Tunapozungumza kwa habari ya uwakili binafsi, yani usimamizi binafsi, utunzaji binafsi. Kwa hiyo tunaposema utunzaji binafsi na kwa wengine, lazima ujitunze wewe kwanza binafsi, halafu umtunze na jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame kama mtunzaji, ujitunze wewe mwenyewe binafsi, halafu usimame kumtunza rafiki yako, usimame kutunza mazingira ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima usimame kujitunza. Usiposimama kujitunza mwenyewe binafsi, hauwezi kwenda kutunza mtu mwingine, maana ile tabia inakuwa haipo ndani mwako. Lakini ile tabia ya kwanza kujisimamia mwenyewe ikishakaa ndani yako, ndiyo tabia hiyo ambayo itazaa na hata kwenda kutunza mtu mwingine. Huwezi kwenda kumtunza mtu mwingine wakati wewe hujitunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au huwezi kumfundisha mtu mwingine ajitunze kwa kitu fulani ambacho wewe ukifanya. Hata kama ukisema hilo neno litakuwa halina nguvu. Kwa nini? Maana wewe ulifanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Wakorintho. Wakorintho Wa kwanza 3, Wakorintho wa kwanza 3:16 hadi 17. Wakorintho wa kwanza 3:16 hadi 17. Neno nasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunazungumza kwa habari ya kujitunza wewe binafsi. Kwa hiyo wewe ni hekalu la Mungu, mimi ni hekalu la Mungu. Na tunapozungumza kwa habari ya wakili binafsi na kwa wengine, lazima uangalie katika mambo makuu matatu: katika mawazo, Bwana Yesu asifiwe, katika maneno na katika matendo. Kwa hiyo unapokuwa unasimama kwa habari ya uwakili kwako binafsi na kwa wengine, lazima uangalie mawazo yako. Kama unataka kujisimamia, kujitawala mwenyewe, self control, Bwana Yesu asifiwe, lazima uangalie kimawazo kwanza. Ni namna gani, ni mawazo gani ambayo yanakutawala wewe mwenyewe. Lakini pia angalia hata katika maneno, maneno ambayo yanatoka kinywani mwako ni maneno ya kujitawala. Angalia kwa habari ya matendo, matendo ambayo unayatenda ni matendo ya kujitawala. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kujitawala, lazima uangalie katika maeneo matatu: mawazo yako, maneno yako, lakini na matendo yako. Maana adui hutumia mawazo, anakupa mawazo mabaya. Kuna watu wanafika hatua wanafanya maamuzi ambayo ndio sio. Kwa nini? Maana adui amekamata mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu. Anasema atakaye haribu hilo hekalu naye atamharibu. Sasa just imagine kama ni wewe ndiye ambaye unajiharibu, anasema naye atakuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini ambacho tunakiona hapa? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, ya kuwa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo kwa habari ya uwakili, hauwezi kusimama kujitawala mwenyewe pasipo Roho Mtakatifu. Inamaanisha kwamba kama Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakaa ndani yetu, Roho Mtakatifu ndiye ambaye anasimama kututawala. Kwa hiyo sisi tunasimama kama watendakazi pamoja na Mungu, lakini tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu lazima akae ndani yetu, lakini neno la Kristo, neno la Mungu, Kolosai 3:16, lazima likae kwa wingi ndani yetu ili tupate kujitawala sisi wenyewe na tupate kutawala wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 8:14 anasema kwa kuwa, Warumi 8:14 anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kama nataka uwakili wangu uwe ni wa uaminifu mbele za Mungu, lazima nikubali kutiishwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Hatua zangu lazima nikubali zitiishwe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Maneno yangu lazima nikubali yatiishwe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini hata mawazo yangu lazima nimwambie Roho Mtakatifu atiishi, lazima atiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kuwasalimia, tusimame, mnatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakili, wakili, wakili. Yesu tawala, Yesu tawala, Mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, maisha yangu, Mungu analithibitisha. Hebu tuseme, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana, nimesikia kwa habari ya wakili mwaminifu. Ninakuomba unijalie niwe wakili mwaminifu katika maisha yangu, kwangu binafsi na kwa wengine, na kwa habari ya muda niwe wakili mwaminifu, na kwa habari ya vitu vyote niwe wakili mwaminifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mipango ya adui ikapate kuharibika. Kwa habari ya uaminifu wangu, nikasimame kwa zamu yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunamshukuru Mungu wetu, maana ni mwema. Tunakushukuru kwa maana ni mwaminifu. E Bwana, tujalie kwa habari ya uaminifu, tujalie tuwe mawakili waaminifu, tujalie kuwa waaminifu mbele zako, tujalie kuwa waaminifu Bwana katika mambo yanayotuhusu, ni katika jina la Yesu. Kila mahali ambapo adui anasimama kuachilia upotofu, anasimama kuachilia magonjwa, anasimama kuachilia mawazo mabaya, anasimama kuachilia maneno mabaya, akapate kuharibika. Kila mipango ikapate kuharibika, mipango juu ya masomo ya wanafunzi hawa, e Bwana, mipango mibaya ya adui ikapate kuharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jalia mwisho mwema Bwana, jalia wakili wa kuaminika, ni katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa maana uwepo wako utakwenda pamoja nasi, utazidi kutufundisha, utazidi kutuelekeza. Kwa jina lako Yesu Kristo tumekuomba na kushukuru, tuseme amen. Ongeza makofi ya shangwe tena kwa Yesu.
Ongeza makofi kwa ajili ya neno. Makofi, makofi, endelea kupiga makofi. Basi na tupokee